Wao ndio watatuamulia agents ni kina nani, wao ndio watatuamulia ile maneno mengine yote, kwa sababu wao ndio wanaelewa grassroots, wanaelewa mashinani. Mimi siwezi kujua every polling station. Deputy leader here ama prime cabinet secretary hapa ama hawa viongozi wote, there is none of us who knows the grassroots better than the people elected at the polling center. Na ndio sababu nimewaita hapa mapema. Nimewaita hapa mapema so that you begin to work with the party as early as now. You begin to build your network in the party as early as now. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari? Muko tayari? Unajua shida ya siasa, unafika last minute, unakuta watu walihama, huyu amepangana na ule, huyu amepangana na ule, wewe unakuja hapo unakuwa stranded. Now you have an opportunity to build your network from, si ndio? Na tumekubaliana na viongozi wale wengine wote ya kwamba sisi wote we will subject ourselves to free, fair, credible elections, because hata usipopata fairness hapa, hata tukikupatia tikiti unfairly, wananchi watakungoja hapo kwa uchaguzi na watakunyorosha, si namna hiyo? So heri tu tumalizane hapa mapema ndio tusiende huko tukapotea. UDA! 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 Jameni, mimi nawaomba kwa heshima kubwa ya kwamba tusaidiane. Kazi yetu ya kwanza ni kuelewa sababu gani tuko UDA. Mtusaidie. Hiyo pamphlet tumepatia kila mmoja wenu kijijini. Usome, uelewe, utafute platform. Tumekupatia maneno ya kusema. Unajua saa zingine unasimama hapo hujui nini ya kusema. Sasa huko maneno ya kusema, si ndio? Na utaonekana uko noma sana. Si ndio? Yes, and that's what we want. Unajua hii propaganda, fitina, fake news iko kwa hizi mitandao, tutamaliza na ukweli ambayo inaonekana na tumewaandikia hapo kwa maneno ya delivery ya chama. Si namna hiyo? Mtu akikueleza maneno ya elimu, nafungua page mara moja. Namwambia maneno iko hapa. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapo kwa kilimo unafungua page ya walimu, maneno imefanyika ndio hii. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumewaomba ya kwamba tujenge chama from the grassroots. Kwa sababu tunataka kuwapatia nafasi pia ya kuongoza chama na kutupangia viongozi pale mashinani, watu ambao wanakubaliwa na wananchi watusaidie kuendesha chama ya UDA. Tumekubaliana? Mimi ningependa kusema hivi nikimalizia. Chama ya UDA hatutaki unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Si ndio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutapaki wanachama wa chama moja. We must learn to tolerate one another. We must learn to be patient with one another. Especially, wacha niseme nikiwa hapa, especially nimetembea sehemu nyingi, unafika kwa mkutano, especially kiongozi mama anasimama, anapigiwa kelele na wanaume hapo chini. Please. Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele.
Please, sikizeni, tuko na viongozi wachache wa kina mama, na tuko na viongozi wachache wa kina mama kwa sababu saa zingine siasa inakuwa na fujo mingi mpaka kina mama wanaogopa. So we must stop the prejudice against women. Women are as good leaders as everybody else. So please, tafadhali, ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na pia mimi nataka nieleze pia kina mama, kwa sababu saa zingine kina mama wanadharau wamama wenzao. Sasa tayari mko na shida, mnadharauliwa na wanaume, alafu mnakuja kuongezea ingine, mnajidharau wenyewe. Sasa mtapona namna gani jameni? So please, nyinyi kina mama msikie please, you know. Na saa zingine unajua nyinyi ndio mnachochea wanaume kudharau wanawake. So nawaomba tuwe na ni chama ya nidhamu, ya heshima. Heshima si utumwa. Tumeelewana jameni? Nasema tuendelee. So nafikiri kwa sababu ya masaa, mimi nimefurahi sana. Hii mkutano ni mkutano ambao umefaulu. Tuko na watu wengi hapa. Tuko na watu wengi hapa. Hata mimi nimeshtuka kidogo.